Injini ya meli kubwa iliharibika na hakuna aliyeweza kuitengeneza. Wakaamua wamtafute fundi mwenye uzoefu wa miaka 30. Alipofika akaiangalia injini yote kuanzia juu hadi chini. Baada ya kukagua kila kitu, akatoa nyundo ndogo iliyokuwa kwenye begi lake, akagonga sehemu fulani ya injini kidogo sana, one tap tu, just like that. Injini ikawaka na kuwa nzima. Baada ya wiki moja ya majaribio haikuwa na tatizo tena. Fundi akamwambia mmiliki wa ile meli kuwa gharama za jumla za kurekebisha ile injini ni dola 20,000 slash sawa sawa na tish 40,868,209 slash sawa milioni 48,568,209. Mmiliki akashtuka kwa mshangao sana, akamuuliza yule fundi, nini? Kitu gani kikubwa ulichofanya? Katafute karatasi uandike kwa maandishi nini kikubwa ulichofanya hadi nikulipe hiyo pesa. Fundi kwa upole tu akamjibu tajiri kwa kumwambia sawa. Akachukua karatasi na akaandika vitu viwili tu pamoja na gharama zake. Akaandika: moja, kugonga kidogo nyundo moja mstari wa dola 2 sawa na tuyote kujaza maombi haya 4,000 tu ya tizi. Mbili, kujua sehemu gani na wapi nipige hiyo nyundo mstari wa dola 19,998 sawasawa na tish milioni 48 laki tano na kama 66,000. Tajiri aliposoma invoice akakosa cha kusema na akalipa pesa ya watu. Duniani watu hawajali wewe ni nani, wanajali unajua nini. Tuwekeze kwenye kuongeza ujuzi na hekima. Nimehakikisha nimehifadhi uhalisia wa hadithi kwa kuirudia maneno kwa maneno. Hadithi hii ina ujumbe muhimu sana kuhusu thamani ya ujuzi na uzoefu. Je, ungependa nikupe tafsiri ya hadithi hii kwa lugha rahisi au ungependa tuendelee na mada nyingine?